Jamani, tuna vikundi zaidi ya 10 hapa. Haya, nitakuja kuimba baadaye tena, au sio? Haya, Mama Samia pale juu.
Niwapongeze kwa maandalizi mazuri, mmeandaa shughuli hii vizuri sana, na vijana hawa leo wana hamasa ya hali ya juu. Nawaombea kwa Mwenyezi Mungu malengo yenu yaweze kufanikiwa. Mmetuonyesha mambo makubwa sana. Liko jambo kubwa ambalo mmelipanga kupitia programu hii ya Mama Yangu Nchi Yangu, lakini kubwa kuliko yote ni namna ambavyo mmewaandaa vijana hawa katika kuibua vipaji, vipaji ambavyo vinatoa hamasa kubwa, lakini tunaamini kwamba kwa siku zijazo itakuwa ni sehemu ya vijana hawa kuweza kutumia, kuweza kujiajiri. Hongereni sana walimu. Kazi hii mnayoifanya ni kazi ya wito, lakini kazi hii mnayoifanya ni kazi ambayo inahitaji moyo na inahitaji mapenzi ya dhati. Serikali iliyoko madarakani ni serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo siri moja ya mafanikio ya serikali ya CCM ni kuona namna gani ambavyo imejipambanua kwenye kuleta maendeleo endelevu. Tunapozungumzia maendeleo endelevu ni pamoja na kuweka mazingira mazuri ya utendaji kazi, lakini mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa zinawafikia walengwa kwa ufanisi zaidi. Kwa upande wa kada ya elimu hatuna wasiwasi, mambo yanakwenda vizuri sana. Nichukue fursa hii niwapongeze kwa dhati kwa mara nyingine tena walimu kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Lakini kupitia mkusanyiko huu nataka nitoe ujumbe maalum. Wakati wenzetu ninyi mnafanya kazi nzuri sana, yako maeneo wenzetu wengine bado utoaji wao wa huduma ni wa kusuasua. Kwenye kada nyingine tumekuwa tukishuhudia malalamiko kadhaa wa kadhaa. Nataka niwaambie, serikali iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tutaendelea kuimarisha huduma bora za kijamii siku hadi siku. Na nitoe wito kwa watumishi wote waliopewa dhamana kulingana na taaluma zao wawajibike ipasavyo kwa wananchi. Tabia hii iliyojitokeza ya kunyanyasa na kudhalilisha wananchi wanapokwenda kufuata huduma, Chama cha Mapinduzi hatutaivumilia. Ninataka kuzoeleka kuonyesha kwamba utendaji kwenye kada mbalimbali unashuka ama unazorota siku hadi siku. Nataka niwahakikishie kwamba mtaendelea kupokea huduma bora kutoka katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na sisi Chama cha Mapinduzi hatutamuacha Mama Samia Suluhu Hassan, tutamlinda nyakati zote kuhakikisha kwamba yale yote aliyoyaahidi kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025 yanatekelezwa kwa mafanikio makubwa. Lakini hatutafumbia macho kada yoyote itakayokwenda kinyume na maelekezo na matakwa ya kisheria, lakini vile vile matakwa na maelekezo ya kada zao. CCM haitashindwa kuzishauri mamlaka zinazohusika kuchukua hatua kali dhidi ya wote wanaowanyanyasa wananchi wanapofuata huduma muhimu za kijamii. Nataka niwahakikishie mko salama, nchi iko salama. Mheshimiwa Rais Samia atatuvusha kwa mafanikio makubwa. Ndugu zangu, nilitamani nizungumze mambo mengi sana, lakini kwa mazingira ya eneo hili itoshe tu kusema kwamba programu hii ya Mama Yangu ni Nchi Yangu nimeizindua rasmi.
Kwa majina naitwa Ali Abdalla Makwiro, ni mratibu wa Jamii Mpya ya Vijana Tanzania. Kongamano la leo tumekutana vijana mbalimbali kutoka mkoa wa Dar es Salaam katika kumpongeza Rais Samia Suluhu kwa kuzigawanya kwa uwazi na kwa mazingira bora hela za IMF ambazo zilitakiwa zitumike katika Kutokomeza nani COVID au Uviko 19, lakini kimsingi yeye amezitumia hizi hela anatokomeza nani corona, lakini at the same time anafanya maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo tumeona amejenga madarasa 15,000 amejenga kwa hiyo kwa upande wa sekondari, lakini pia amejenga madarasa 3,000 kwa upande wa shule za msingi. Hii ni uzalendo uliotukuka. Rais Samia Suluhu yani hapa anaenda kuwakomboa Watanzania kifikra, kwa sababu before hawa vijana wetu walikuwa katika shule za umma walikuwa wanakaa darasa moja vijana si chini ya 100. Kimsingi hii yenyewe ilikuwa ni mazingira hatarishi ya corona, lakini kitendo anachoenda kukifanya cha kuleta madarasa, manake pia tunajikinga kwa upande wa corona kwa vitendo, lakini pia anaenda kuifanya jamii ya Tanzania kila familia hatoke mtu ambaye at least ameishia elimu ya kidato cha 4, ambapo hapo awali haikuwa hivyo. Tunajiita jamii mpya ya vijana, lakini tuna kampeni yetu ambayo inaitwa Mama Yangu Nchi Yangu kama unavyoona. Hii kampeni hii content yake ikoje au mazingira yake ikoje, tunataka tufanye nini katika nchi yetu? Basi tunaomba tushirikiane, Mwenyezi Mungu akipenda, mwezi wa pili mwakani ndo tunaenda kuizindua, na tunatarajia, na hata mama kama anatusikia huko alipo, tunatarajia kupeleka barua Ikulu kumwomba awe mgeni rasmi, aje kutusikiliza sisi au aje kushuhudia jamii mpya ya vijana nataka kufanya nini kupitia kampeni hii ya Mama Yangu Nchi Yangu.
Naitwa Agnes Maganga, ni mwenyekiti wa kampeni ya Mama Yangu Nchi Yangu. Vijana wamepata vitu vingi ikiwemo kuwa wazalendo kwa nchi, kwa sababu haya yote ambayo Mama Samia ameyafanya, wao ndo wanatakiwa kuyatunza na kumsaidia kuyatimiza, kwa sababu baada ya kupewa huo mkopo nafuu wa IMF wanaenda kunufaika, ikiwepo wao wanafunzi watapewa madarasa, watapewa madawati. Kwa hiyo wao wanatakiwa kuvitunza ili hata vizazi vingine waje kutumia.
Majina yanatambulika kama Sabrina Jabil Muhammad. Kitu ambacho nimejifunza kwenye tamasha la taasisi mpya ya vijana ni kwamba sisi kama vijana tunatakiwa kujiendeleza, na tunashukuru pia kwa mheshimiwa mgeni rasmi ametuwezesha kwa kiasi fulani. Tumeenjoy, tumefurahi, asanteni. Kwa swala kama hilo mwanafunzi yoyote atafurahi obvious. Na sisi kama wanafunzi tunapenda sekta yetu ya elimu izidi kuendelezwa, na kwa hilo tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Steven Kilian Mchopa.
Unazungumzia nini kuhusu hili tamasha?
Hili tamasha tumejifunza kiukweli, tumejifunza mambo mengi kutokana na hili tamasha, michezo mbalimbali. Tumeweza kujua kwamba ni jinsi gani mama ametoa kiasi cha fedha kujenga baadhi ya miundombinu katika madarasa, ambapo ataweza kusaidia wanafunzi wengi ambao walikuwa hawana uwezo au kipato cha kujisomea waweze kupata fursa ya elimu kutokana na mama. Mama anajitahidi sana kiukweli.